Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Machi 18, 2017. Tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti la Thecitizen, lakini pia tunalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti nguli kwa habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni ile inayosema Magufuli amweka njia panda Dr. Mwakyembe, mawakili TLS wataka atimuliwe wanachama. Hatimaye uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS unafanyika leo jijini Arusha baada ya kukumbwa na figisu figisu za kisiasa na kisheria. Jinsi Lissu alivyojitetea mwenyewe mahakamani, wagoma kuzika mwili wa ndugu yao aliyefia Sumbawanga. Ridhiwani Kikwete asema ya moyoni dawa za kulevya. Ukweli kuhusu radi za kichawi Sumbawanga, bila kusameheana kafu iko hatarini kufutwa. Ridhiwani Kikwete jinsi alivyoweza kuzungumzia vita ya dawa za kulevya. Mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema serikali haina budi kuweka msimamo kuhusu chombo cha kushughulikia vita dhidi ya dawa za kulevya hapa nchini. Wagoma kuzika mwili wa ndugu yao aliyefia Sumbawanga. Ukurasa wa 6, habari zilizopewa kipaumbele zinasema TAKUKURU ya mburuza kortini muuguzi kwa kugushi cheti. Akina Gwajima kuanza kujitetea Jumatatu. Rais Magufuli amtwisha zigo DC wa Bagamoyo. Mama aua mwanawe kwa kumkata mapanga akidai alibadilishiwa. Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Taula, kata ya Lwenzinga, wilayani Handeni, anashikiliwa kwa kosa la kumuua mtoto wake mwenyewe mwenye umri wa miaka 3 kwa madai kuwa alibadilishiwa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, rekodi za Lwandamina za ipa kiburi Yanga, rekodi za Machinga ngoma ngumu, rekodi za mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga huenda ikawa mlima mrefu kwa washambuliaji wa timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania. Habari kubwa inasema Magufuli namna alivyoteua uteuzi wa Mwakyembe ni kuhusu suala la kutofunga ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Hapa kuna habari inaonyesha namna wanawake wanavyoweza kupendeza kwa kuvaa kulingana na maumbile yao. Bosi wa polisi auawa nyumbani kwake huko Uganda. Kuna habari nyingine inasema Lissu asisimua mkutano wa mawakili. Ukurasa wa pili, wa Tanzania wanahitaji elimu kwenye suala la ununuzi. Kuna habari nyingine inavyoonyesha namna watu waliobomolewa wanavyoishi kwenye wakati mgumu, shida wanazopata watu baada ya bomoa bomoa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele inasema Yanga leo ni kufa au kupona dhidi ya Zanaco. Nalikamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti nguli kwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele yasema Madini wamkeshea Juuko na Kichuya Geto Arusha. Kiungo wa Yanga amkataa dao Simba. Ngoa Pep Mourinho. Ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inasema vilaza nyie mnakacha mazoezi mtashindaje? Madini wamkeshea Juuko na Kichuya Geto. Yanga wawekea dau kufuru Zambia. Azam wakishua sana. Rage afurahia ZFA kujisimamia. Nyasi za Simba za kwa madaa. Fred Mbuna awapa mbinu Yanga. Ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema Man United imeharibu. Jose Mourinho ametaja wachezaji watatu ambao Manchester United ilifanya kosa kubwa kuwauza kabla hawajampa kazi ya kuinoa miamba hiyo. Na huo ndo mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu. Asanteni na kwaherini.